Nyingine basi hii mnaona.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa nasaha hizo wakati wa kukabidhi vyakula mbalimbali na vifaa vilivyotolewa msaada na serikali ya Ras El Khaimah chini ya mtawala wa nchi hiyo Emir Saudi bin Sakri Kasimi, hafla iliyofanyika nyumbani kwake mtaa wa Kama nje kidogo ya kaskazini magharibi ya mji wa Zanzibar. Vifaa hivyo ambavyo ni pamoja na mchele, unga ngano, tende, sukari, mafuta, mafriji, baskeli kwa ajili ya watu wenye ulemavu pamoja na mashafu vimekabidhiwa kwa uongozi wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na uongozi wa idara ya ustawi wa jamii Zanzibar. Balozi Seif amesema serikali ya mamlaka ya Ras Al Khaimah imekuwa na utamaduni wa kusaidia jamii ya Wazanzibari wenye mazingira magumu na wale walioondokewa na wazazi wao kwa muda sasa, utaratibu unaopaswa kuungwa mkono na wale wenye uwezo wa kufanya hivyo. Akipokea msaada wa vyakula na vifaa hivyo, katibu wa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Fadhil Suleiman Suraga kwa niaba ya taasisi hizo mbili aliwashukuru viongozi na taasisi za ndani na nje ya nchi zinazoendelea kuwajali wananchi, hasa makundi yanayostahiki kuangaliwa kwa kupatiwa huduma muhimu na zile za lazima. Sheikh Suraga amesema katika kutilia mkazo uzito huo wa kutolewa misaada kama hiyo, alikariri moja ya hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosisitiza kwamba asiyewajali watoto na wazee wasiojiweza hayumo katika Uislamu. Amesema suala la kuyashughulikia makundi maalum kama wazee na watoto wadogo ndani ya jamii ya wanadamu na hasa waumini wa dini ya Kiislamu ni wajibu usioepukika kwa kila muumini.
Wa kuwajali wananchi wetu.
Serikali ya mamlaka ya Ras Al Khaimah imekuwa mdau mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wake katika kushirikiana kwenye kuimarisha miradi ya maendeleo na ustawi wa jamii. Miongoni mwa ushirikiano huo ni pamoja na uendelezaji wa mradi wa uchimbaji visima 100 uliokadiriwa kugharimu dola za Kimarekani kati ya milioni 5 na 6, lengo likiwa ni kuimarisha huduma za maji safi na salama Unguja na Pemba katika maeneo yote mijini na vijijini. Nikiripoti kutoka Kama, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.